Bwana asifiwe.
Amen.
Kekasta Yesu.
Kikasta mising.
Leo katika hii pastro, neno ambayo inatuongoza inatokea katika Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu alionitendea? Nitapokea kikombe cha wokovu, nitalitangaza jina lake, na nitaondoa nadhiri nilizoweka, naam, mbele ya watu wengi. Kitu cha kwanza ambayo nitasema, tutamrudishia nini Mungu kwa ukarimu aliotutendea? Mungu ametupa neema ya kawaida na neema spesheli. Neema ya kawaida ametupa jua, ametupa mvua, na sisi kama wakulima tunajua ya kwamba yeye ametupa neema ya kawaida, ametupa mvua. Tunaomba kwa ajili ya kuvuna atupe jua.
Yes.
Ili tuvune kwa wakati. Neema nyingine ambayo ametupa ni neema spesheli, ametupa uokovu na matumaini.
Yes.
Kwa hivyo tutamrudishia nini? Anasema iko vitu vitatu tumrudishie. Kitu cha kwanza, tupokee kikombe cha wokovu. Kikombe cha wokovu kina neema na rehema. Sisi kuokolewa ni kwa neema. Kwenda mbinguni ni kwa neema. Kufanya kazi ya ukulima ni kwa neema. Pia ni kwa rehema. Kitu cha pili, tutatangaza jina la Bwana kwa maneno na matendo. Hata mwaka huu tumeshuhudia Mungu kweli amebariki mazao. Na jambo la mwisho, tutaondoa nadhiri. Unajua, kila wakati ukiwa mkulima unapanda, unasema, Mungu ukinisaidia nikiweka chini mvua ikuje. Mungu ukinisaidia nitakutolea. Kwa hivyo ni wakati wa kutoa nadhiri. Kwa hivyo tunatembea, watu wanaandika nadhiri walioweka mbele ya Mungu, watamtolea Mungu. Tukifika nyumbani utaandika hiyo nadhiri. Lakini kwa sasa tunaomba. Na pia tunaombea recruitment yenye inaendelea itakuwa ya haki. Na wale ambao wanastahili wapate sehemu, waende kwa jeshi, wasaidie familia zao.
Kabisa.
Na pia tunaomba ya kwamba pepo ya hongo iishe na haki itendeke. Na hii recruitment ya kwanza ya spoti ifanikiwe. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tukushukuru kwa mtumishi wako, mzee wa kanisa, pia mkulima, Samotion Pertet. Tunaomba umbariki, bariki pia na Mama Mercy.
Ndio.
Bariki na watoto na wajukuu.
Ndio.
Baba mwema, kwa ukarimu ambao umewafanyia shamba.